Waelewe jamii mzima pamoja na wanawake na wanaume, maanake wengine wanawake pia hawaelewi ile issues tunapata hizi sisi wanawake. Kwa hivyo tulianza TAMWA mwaka 1987 tulizaliwa sisi. Ni pale tumezaliwa tulianza kutoa jarida inaitwa Sauti ya Siti. Hii ndio ya mwanzo. Kwa nini tumeita Siti? Siti binti Saad alikuwa maarufu sana hapa Zanzibar. Alikuwa maisha anaimba pia haki za binadamu. Kwa hivyo tumemchagua yeye kama ndio TAMWA itatetea haki ya binadamu. Unajua sio tu wanawake lakini hata wanaume. Nimeona Tanzania ki waandishi wa habari imebadilika sana, ipo uhuru fulani. So pale Windhoek Declaration ilipokuja, Tanzania ilikwisha kuanza kutetea haki ya waandishi wa habari.
Salim, wewe ni trainer wa waandishi wa habari. Katika kipindi hiki umeshiriki kiasi gani kuwatayarisha waandishi kuelekea kuyaishi malengo haya?
Na naweza kusema kwa uwazi kabisa, wale niliowafundisha miaka 80, 90 ni tofauti na waleo. Kwanza tumebadilika, reading habits, kusoma. Vijana wa leo kidogo wamekuwa wavivu, mpaka wajukuu zangu nimenotice wavivu wa kusoma. Sisi kama wengi wetu hapa wahariri, tuchukue jukumu letu, sio la kusaini cheki tu na kuwapa watu likizo, tuwa train, tuwaendeleze ili tufike pahala ambapo society yetu itakuwa proud na kwamba waandishi wa habari wa nchi yetu wana bring a change for the better.
Sisi wizara, kwa maana idara ya habari maelezo, kwa niaba ya wizara tumeshirikishwa kikamilifu katika jambo hili, na kwa niaba ya katibu mkuu wizara yetu ya habari, vijana, utamaduni na michezo, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru waandaaji wakiwemo UNESCO, Wizara ya Habari, wenzetu kupitia idara ya habari maelezo. Kwa kweli wametushirikisha vizuri mno. Na nichukue fursa hii nikwambie Mheshimiwa Waziri, kama utaona kuna mazuri yoyote yamefanyika hapa, basi ni kwa sababu ya mashirikiano yetu pamoja. Naomba nikukaribishe uje uzungumze na hadhira hii ukijua kwamba hawa hapa ni wenzetu, jambo wamelileta kwetu mara hii kwa mara ya kwanza katika historia, na tumefanya nao vizuri sana mpaka sasa hivi. Natarajia mpaka tarehe 3 tutakuwa tuko pamoja kama tule.
Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu kwamba kila ifikapo Mei 3 ya kila mwaka, waandishi wa habari nchini Tanzania huungana na wenzao ulimwenguni kote kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari iliyoasisiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1993 ili kukuza uhuru wa vyombo vya habari na kulinda haki ya kupata habari duniani kote. Aidha, siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari inatoa fursa kwa watu duniani kote, hasa wanahabari, kuonesha mshikamano wao kwa uhuru wa vyombo vya habari, kutoa wito wa kuondoa vizuizi vya kupata habari, kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi na taasisi na kuwakumbusha watu kuhusu umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari katika kukuza maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Nimeelezwa kuwa lengo la maadhimisho haya ni kulinda na kuangalia hali ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Aidha, serikali inapata nafasi ya kukutana na washirika wake wa kimaendeleo na asasi za kiraia kwa lengo la kujadili uhusiano na mwingiliano wa mabadiliko ya utendaji kazi, usawa wa kijinsia ndani na nje ya vyombo vya habari pamoja na usalama wa waandishi wa habari. Nimeona kuna jumbe mbalimbali hasa pia kupitia wasanii juu ya suala zima la umuhimu na madai ya kupata sheria mpya ya habari hususan kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu washiriki, naomba kuzungumza machache kwenye eneo hili na kusema kwamba mchakato wa kupata sheria ya habari Zanzibar almost niseme karibu 80% umekwisha kamilika. Na tulikuwa tunasikia kilio na mijadala mbalimbali kila tunapokwenda, wanahabari wanasema sheria, sheria, sheria. Na niseme tu serikali hii ya awamu ya 8 ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni serikali sikivu. Na wadau pia mumeendelea kusisitiza kwamba sheria iweze kuaccommodate yale mawazo na maoni ambayo yanatokana na wanahabari, na wahakikishia kwamba kwa asilimia karibuni 99 hilo suala limefanyika. Changamoto tunayokumbana nayo hapa, na naomba niseme kwenu kwamba kila serikali inapo move kwenye hatua, tukienda tu kwenye vikao hivi wanasema turudishieni ile sheria ili tuiangalie zaidi. Swali likaanza kuniuliza kama waziri mwenye dhamana, sasa hii sheria imetoka kwa wadau, imeshapata maoni ya kutosha, iko sasa kwenye michakato ile ya kiserikali ili tumalize sasa tutengeneze ule mswada uende barazani na hatimaye tuweze kupitisha. Tunaambiwa turudishe tena tupitie. Nikajiuliza kila hatua serikali sasa turudishe. Na kuombeni sana, nyinyi ni wanahabari wabobezi, procedure zote mnazijua, mnazifahamu, hata hii sheria iliyopo, manake michakato iliyopita huko nyuma almost ni kama hii ambayo tunaifanya. Muiamini serikali yenu ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini nachukua fursa hii pia kuwapongeza sana pia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar kupitia idara ya Habari Maelezo kwa kuja na mkakati maalum wa kuhakikisha tunatengeneza kada maalum ya wanahabari, kwa maana maafisa habari. Kama mnatakavyofahamu, muda mrefu tulikuwa tunao maafisa habari lakini hawakupewa nguvu, hawakupewa vipaumbele. Kwa kweli hawakuwa wameshikwa mkono na serikali. Lakini tumepitisha waraka serikalini na hivyo sasa hivi kada ya habari hii inatambulika kama ni kada maalum, na tuna database ya wanahabari, na idara ya habari maelezo imekuwa ikiendelea kutoa mafunzo kila siku kwa wanahabari, na vile vile inasimamia kuhakikisha sio katika serikali kuu na taasisi tu, bali mpaka katika serikali za mikoa na wilaya unakuwa na maafisa habari wenye weledi. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kwamba kongamano letu hili la habari nimelizindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana.